Sasa hivi tunawapelekea intention, yani nia ya kuwapeleka mahakamani. Kama kutushinda wakatushinde mahakamani. Na sasa hivi tumeshawapatia orodha ya wachenjuaji, wanasheria wanaifanyia kazi, tuipeleke mara moja, kwa sababu tumeenda mara nyingi, waheshimiwa madiwani, tumeenda, ni afadhali tukashindwe mahakamani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki lijalo hili tutapeleka nia za kuwapeleka mahakamani kwa wachenjuaji wote.
Wachenjuaji wanadaiwa kuwa chanzo cha uharibifu wa baadhi ya miundombinu kama barabara kwa kupitisha magari yenye uzito mkubwa na kuziharibu, na halmashauri inawawia vigumu kuzikarabati kwa kukosa mapato.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwa hali hiyo isingestahili tukawaonea haya watu hao waweze kutupa mapato yetu stahiki. Kwanza wenyewe wanafanya biashara ni kubwa na zinawapa manufaa makubwa.
Sisi halmashauri turatibu planti zote zilizoko ndani ya halmashauri ya mji ya wilaya, tuzijue kama ni planti 100, tuweke ushuru ambao utalingana na gharama zao.
Madiwani wanaotoka katika kata zinazofanya shughuli za uchenjuaji wameomba kuwapa muda wakaongea na wachenjuaji, wakishindwa kulipa hatua za kuwapeleka mahakamani zifanyike haraka.
Mimi na hiyo kabla hatujachukua kwa maelezo ya mkurugenzi, hatujachukua hatua ya kuwapeleka mahakamani. Mimi nilikuwa naomba ushauri tu kwamba kwa nafasi mliyotupa leo, madiwani wa maeneo husika tutaenda tukae nao wahusika, tutazungumza nao. Mimi naelewa wengine wachenjuaji hawana matatizo. Kwa hiyo kabla hatujachukua hatua, mimi nashauri kwamba muda huu mliotupa tutakaa nao, naelewa watakamilisha nani malengo yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Elisha Lupuga ametaka maafisa biashara wawezeshwe kikamilifu ili wafike maeneo yote yanayostahili kukusanya ushuru.
Kwa hiyo tunaomba sana, yani hiyo kazi iwepo na magari toa. Kuna magari mengine yako service 200,000, 500,000, yani tunashindwa kwenda kulipa ili yale magari yakafanye kazi. Tunaomba hili swala kwa kweli tuko serious, na mkurugenzi usiposimamia kwa kweli baraza hili halitakuelewa.
Pamoja na kumekuwa na changamoto ya kukusanya mapato ya kodi ya huduma kwa baadhi ya makampuni makubwa.
Bado lipo tatizo kubwa kwa makampuni ambayo yanafanya kazi kule, lakini jiji kumekuwa kumetokea mabadiliko mengi na hata ushirikiano wetu pia umeendelea kuimarika. Tutaweka utaratibu mzuri zaidi kulingana na mahusiano tuliokuwa nayo hivi sasa ya kupeana taarifa ili tuweze kujua kwamba wameingia mkataba na nani na kwa shughuli gani, na tuweze kuwafuatilia baada ya wao kutupa taarifa.
Hata hivyo, halmashauri ya wilaya Geita imepitisha makisio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016/17 kiasi cha shilingi bilioni 69.64.